Dawlada dhexee dalka ayaa maanta ugu deeqday dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee magaaladani Gaarisa qalab ay ku shaqaystaan oo noocyo badan ka kooban iyo bayskiilada ay ku socdaan dadka lixaad la'aanta ah. Waa kuwan qaarkii ka faa'iidaystay maanta deeqdani ka timid dowladda dhexe dalka.
Kwa vile hao ndio macho yetu.
This is all the tools.
Everything is there. Kila kitu ya kutengeneza radio and TV. Then Sherami anafanya nini?
Mpe barua yake.
Barua ako nayo. Yes. Wa pili anaitwa Martin Musembi Muthusi Garissa, pia naye anapata hair salon kit ya nywele pia, ya nywele sasa.
Salie. Yeye ni nani?
Martin Musembi Muthui. Wapi Musembi? Martin? Yes, wakazi wa Garissa. Karibu Muthui. Yes.
Yeye anaenda kufanya.
Salon kit. Yeye ndiye atajua vile atafanya.
Wewe unataka kufanya watu wawe maridadi?
Maridadi. Yes.
Utaweza? Nani atakumsaidia? Mama wewe ndio.
Eh, ana ya.
Sasa wewe ndio utamsaidia. Utajua kurembesha hawa watu. Ah.
Oh, mtoto wake? Oh.
Ai.
Haya, sasa tupatie my chair, patie regional commissioner. Hii vitu itapitia kwa regional commissioner kwa sababu sisi yeye ndio tutawacha hapa. Sisi tutaenda wapi? Nairobi.
Very good.
Kwa vile hao ndio macho yetu.
This is all the tools.
Everything is there. Kila kitu ya kutengeneza radio and TV. Then Sherami vile atabaki, mtabaki naye hapa. Sawa sawa.
Hiyo barua ya kusema hii ni mali yako. Utatia sign baadaye.
Abdul, huyu ni Ado Abdi. Ni nani? Abdai Ado Abdi. Ni nani? Abdai Ado ndio huyu. Aangaliwe ID kama ni yeye. Yeah, you confirm yeah.
And then Abdullahi pia. Ashir qalo.
Then
Wanapigwa picha. Asante. Nisalimie.
Wade Mills.
Nisalimie. Thank you. Right?
Kwanza kuwapatia salamu kutoka Regional Commissioner. Nafikiri wengi wenu mumezoea PC, sio? Mumezoea hiyo jina ya PC, hii ya RC bado haijaingia kichwa sana. Hangeweza kuwa na sisi leo kwa sababu ya shughuli kidogo ambayo imetokea, na ametuma salamu yake, si kwa sababu, ni kwa sababu ya kazi. Amesema niwasalimie, na pia ile kitu muhimu sana na lazima muelewe, hii National Fund for the Disabled of Kenya, patron yake ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na ofisi yetu ni ofisi ya rais. Sisi tuko katika ofisi ya line yetu, sasa tuko line moja tu. Ukiona administration, National Fund, tuko pamoja, tunafanya kazi tukiwa pamoja.